Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Niwakaribisha kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida. Siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kuanzia saa 1:30 mpaka saa 3 kamili asubuhi. Naitwa Mahmoud bin Zubeir na asubuhi hii ya leo nimemwalika beki wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Mzee Abdallah Ngaunja. Huyo ndo mgeni wetu hii leo, lakini kwanza kabisa nianze kuweka sawa taarifa juu ya mwandishi wa habari wa zamani maarufu wa michezo nchini James Nende. Wiki iliyopita tulipokuwa na Suleiman Abdallah Mkati hapa alisema kimakosa marehemu James Nende, lakini hapana, James Nende yu hai na yuko Mwanza anaendelea na shughuli zake na kule yuko Mwanza anaendelea na shughuli zake na ni mzima kabisa wa afya. Niwatake tu radhi watazamaji wetu kwa usumbufu wa aina yoyote uliojitokeza. Zaidi ya hapo nimwombee kwa Mwenyezi Mungu James Nende ampe afya njema kabisa na maisha marefu inshallah. Suleiman Mkati aliteleza kidogo. Naam, sasa nimgeukie Mzee Abdallah mgeni wetu wa siku hii ya leo, kama alivyosema kwenye matangazo yetu kwa juma zima hili kwamba tutakuwa na, nimgeukie Mzee Abdallah Ngaunja. Kama mlivyosikia wiki hii tutakuwa na Mzee Abdallah baada ya jana kuwa na Akilimali Yahya. Hii ni wiki nyingine ambayo wachezaji waliocheza Simba na Yanga wanafuatana. Mzee, wewe Simba hujacheza?
Hapana, hapana.
Sawa sawa. Naam, mzee, karibu bwana.
Asante sana, asante sana Bin Zubeir.
Sisi huwa tunawalika wachezaji hapa kuja kukumbusha wenzao mambo yalivyokuwa, na kwa muktasari ungeanza kutupa historia yako ulipoibuka mpaka ulipokeza mpira hadi ulipostafu, then baada ya hapo tutakuwa na maswali mbali matatu ya kuulizana.
Ndio.
Karibu sana Mzee Abdallah.
Asante sana Mabu. Mi historia yangu kwa ufupi, nilizaliwa tarehe 20 mwezi wa 7 1973 katika mitaa ya Jangwani na Twiga, hatua chache kutoka klabu ya Yanga. Nilisoma shule ya Mnazi Mmoja Primary School, baadaye nikasoma Vituka Technical Secondary School. Mambo ya mpira nimeanza pale pale klabu nikiwa na miaka 12, 13 hivi. Kwa hiyo nilianza Yanga Digidigi pale, nikaja nikacheza Yanga Kids, nikacheza Yanga B, baadaye nikaja nikapandishwa Yanga A. Lakini katika hii Yanga kutoka Yanga B kuja Yanga A hapa katikati miaka ya 87 mpaka 90 nilishacheza baadhi ya timu za Dar es Salaam. Timu daraja la tatu, la pili, la nne, Kilimanjaro Hotel nilipita. Nilipita Tegri Plastic, nikapita pia Manyema kabla ya kurejea tena Yanga Black Star baada ya mwalimu Tambwelea kurudi tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo nikasajiliwa tena pale, nikarudi tena Yanga B, baadaye nikasajiliwa kuingia Yanga A mwaka 1995 rasmi ndio nikaanza kucheza Yanga A.
Naam. Yanga umekaa kwa muda gani pale?
Yanga nilianza mwaka 95. Mwishoni mwa 96 nikatoka. Nikaenda kucheza Arabuni msimu mmoja. 97 nikasajili tena Yanga, nikacheza mpaka mwaka 2000. Nikatoka Yanga nikaenda Singida nikacheza miaka mitatu, 2003 nikaacha, nikatoka tena Singida nikaachana na football.
Mzee, kama ulivyosema ni kweli tulianza kukuona Yanga Kids pale wakati wa marehemu Tarzan Kesi.
Tarzan Kesi, ya.
Nyumba yenu ilikuwa baadaye ikawa msikiti na sasa hivi msikiti umebomolewa ule.
Jirani sana pale.
Nikitaka kuwapa watu picha ya Mzee Abdallah amezaliwa wapi, mbele ya klabu ya Yanga kwa kuna msikiti maarufu sana ule.
Sawa sawa.
Baadaye ule msikiti ukabomolewa, ni juzi tu miaka ya 2000.
Ni msikiti wa Omar bin Khattab.
Ukabomolewa. Sasa hivi bado kuna mabati yamezungushwa pale.
Unataka kujengwa msikiti mkubwa zaidi.
Msikiti mkubwa zaidi. Sawa sawa.
Mkubwa zaidi.
Ndio kipindi tulipoanza kukuona pale unacheza Yanga Kids. Lakini haswa siku ya kwanza unaogusa mpira uliogusa wapi? Yani kabla ya Yanga, sababu Yanga inachukua watu ambao wameshaonyesha vipaji
Kugusa haswa mimi nimeanza kugusa Yanga mpira.
mle mle ndani.
Mle mle ndani.
Kwa hiyo ni mtoto wa Yanga kabisa.
Mimi mtoto wa Yanga, nimezaliwa Jangwani. Nimelelewa Jangwani. Yaani kuhusu masuala ya football.
Sawa. Mwaka 95 ndo mlipandishwa kikosi Cha kwanza kupitia ile iliyokuwa Black Stars.
Sawa sawa. Yanga Black Star, ya.
Unaweza ukatukumbusha timu yenu ilivyoundwa, kwa maana kuna wachezaji ambao kama wanavyosema walikuwa chimbuko la club kuanzia kids, lakini kuna wengine walitolewa sehemu mbalimbali kuja kujiunga na ile timu ya vijana ya under 20 sasa ya Yanga. Ndio wazungumzia watu kama kina Nonda Shabani, kina Bitumba Yela, nafikiri Omari Kapilima pia sio ambao walikuwa watu wa pale, ni watu walioletwa kwenye ile project. Hebu tukumbushe sasa timu yenu ilivyoundwa.
Ile timu ilikuwepo. Ile timu ilikuwepo na mimi kama kawaida nakuwa na nipo, lakini nilikuwa pia Kilimanjaro Hoteli, nilikuwa Manyema pia nilicheza, lakini ilifika kipindi baada ya Mwalimu Tambwelea kuja na kutaka kuunda kile kikosi cha Yanga Black Star, ina maana wale wachezaji wote ambao walikuwa B lakini wakawa wametoka toka, akawa anawarudisha. Kwa hiyo kwanza alinirudisha mimi, nilirudi pale kwamba Yanga sasa hivi inataka kuunda kikosi cha Yanga cha pili ambacho chenye nguvu. Kwa hiyo wachezaji wake wote warudi. Kwa hiyo nilirudi. Kwa hiyo baada ya kurudi akaniambia sasa tutapata vipi wachezaji wengine ambao wanaweza kuja kujoin katika Yanga B ili tuweze kupata timu. Kwa hiyo nilimsaidia, lakini kikubwa kwanza nilichomsaidia kumpata mtu ambaye anaweza akaifadhili ile timu. Ni kweli hizi timu zinakuwepo, timu B kwenye vilabu zinakuwepo, lakini kipindi kile ilikuwa ili uweze kupata timu B ambayo iko sawa sawa, lazima upate mtu ambaye anaweza kuihudumia ile timu kuhusu nauli, posho ndogo ndogo hizi. Kwa hiyo nikasema hapa, maana Mwalimu Tambwe aliniambia sasa tutampata nani ambaye anaweza kuifanya hiyo shughuli. Nikamwambia hapa mtu ambaye namuona anaweza kutusaidia na ambaye anapenda mpira na anaipenda pia Yanga ni Hamisi Ambali.
Hamisi Ambali, ambaye mlikuwa naye Kilimanjaro Hoteli.
Hamisi Ambali tulikuwa naye Kilimanjaro Hoteli.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo akaniambia nitampataje huyu mtu? Nikamwambia nitakuletea, utampata, nitakuletea, mtakaa, mtaongea, mtajua namna gani ya kufanya. Kwa hiyo nikaenda nikaongea na kaka Ambali jinsi ilivyo. Kaka Ambali akaniambia haina shida, nitakuja nitaongea naye. Kwa hiyo niliwakutanisha Mwalimu Tambwelea na Hamisi Ambali, wakakubaliana, na Hamisi Ambali akakubali kwamba yeye sasa ndo atakuwa mfadhili wa Yanga Black Star. Kwa hiyo kuhusu posho, kuhusu mipira, kuhusu viatu, yani kuhusu huduma zote za ile Yanga Black Star, Ambali ndo alikuwa
Anasaidia.
anaifadhili. Na ndo Black Star ikaanza kuonekana sasa ni Black Star kweli kweli.
Sijamuona muda mzee Ambali yupo?
Mzee Ambali yupo, tunawasiliana.
Mnawasiliana?
Mimi ashakuwa kakaangu sasa hivi mzee Ambali.
Tukitoka hapa itabidi unipe namba zake. Tuendelee.
Kwa hiyo kuanzia pale sasa tukapata tukachukua baadhi ya wachezaji kutoka Kilimanjaro Hoteli, tukachukua wengine ndio hao kina Maalim Saleh tulikuwa naye Kilimanjaro Hoteli, kina Kapilima, kina Nonda alikuja.
Ndio wao nilikuwa
Nonda alikuja akatukuta, akawa kama mchezaji. Mwalimu Tambwe akamuona akasema huyu pia atatusaidia. Kwa hiyo Nonda tukaanza naye pale, akaja Sami Bitumba Yela, unaona watu nje, akaja tena mtu mmoja anaitwa Batista Kailanga ambaye yuko Rwanda sasa hivi ni kocha kule. Kwa hiyo ndo tukaunda ile Black Star, na kwa ile nguvu sasa tuliokuwa nayo na Ambali anaiboost ile timu, ndo Black Star ikaonekana kweli timu inaweza ikaja ikaisaidia Yanga
mkiwa mnacheza majeshi ya kirafiki, mkaenda mpaka Zanzibar, ikaambia mkawa mnafanya mazoezi ya kufa mtu huko ya kurukia miti.
sana sana sana, kiasi kwamba Mwalimu Tambwe tena yani alisema kwamba hii sasa ndio itakuwa timu yangu.
Nani alikuwa msaidizi wake? Mwalimu gani?
Pale alikuwa Mohamed Yahya Tostao marehemu, Tostao pia alikuwa msaidizi wake pale.
Ndio Tostao ndio kocha. Sawa sawa. Na zile ziara za mechi za kirafiki ziliwafikisha wapi na wapi?
Si tulisafiri, tulienda Mtibwa. Mtibwa tulikuwa tunaenda sana kucheza na Mtibwa.
Wakati iko daraja la ngapi?
Wakati Mtibwa iko daraja la pili nafikiri haijapanda. Kwa hiyo ziara zetu zilikuwa kule sana, zilikuwa Zanzibar sana. Kwa Kwa hiyo klabu tulikuwa tunapata msaada klabu pale, lakini kusema ukweli mtu ambaye kaisimamisha ile timu ni Mwalimu Tambwelea marehemu, Mungu amweke mahali pema, pamoja na Hamisi Ambali.
Sawa, Mzee Abdalla. Kwa wakati ile Yanga A inafungwa 4 na Simba, nyinyi mlikuwa tayari mko Black Star ama mlikuwa bado?
Sisi tayari sasa tuko Black Star. Na tushakaa pale karibu mwaka mzima.
Kulikuwa kuna maneno pamoja na mengi, lakini watu wengine wanasema Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Mzee Tambwelea. Wanasema huu mpango wa timu kufungwa hizi goli hizi ni inaweza kawa huyu mwalimu amehusika labda ili afanikiwe yeye kuwa kocha wa timu kubwa kupitia timu yake ya vijana
pale. Unajua,
kwa sababu na yeye pia alikuwa hana maelewano na mwalimu wakati huo Zoe Saba Thousand. Unakumbuka maneno yao yalikuwepo?
Unajua kikubwa ni kwamba Mwalimu Tambwe yeye sana falsafa yake alikuwa anapenda sana wachezaji wadogo na anapenda sana wachezaji ambao yeye kaanza nao. Sasa alivyokuja Yanga akakuta wachezaji wapo wachezaji na yeye sana ni mtu mmoja, mtu wa discipline sana, anaisimamia sana discipline. Alafu vile vile akakutana na Mwalimu Tauzani.
Thousand
Kwa hiyo kidogo akaona kwamba wachezaji kama vile, kwa sababu yeye mtu wa fiziki na mtu aliwakuta wachezaji kidogo age nayo ishaenda.
ishaenda.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji walikuwa ile nini ya Mwalimu Tambwe hawaikubali kubali sana. Upande wa Tauzani wanaukubali kwa sababu Tauzani ni mtu wa ufundi ufundi. Ushaona? Kwa hiyo ikawa kuna mgogoro fulani hivi. Kwa hiyo Mwalimu Tambwe alikuwa kama kaisusa ile timu.
Kuna kitu umeongea vizuri, wewe umefundishwa na walimu wote, nafikiri Thousand amekufundisha, ndio, na Tambwe amekufundisha.
Alinifundisha. Amenifundisha.
Unasema Thousand, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, Zoe Saba Bundesi alikuwa mtu wa ufundi ufundi, na Tambwe alikuwa mtu wa nini?
Tambwe alikuwa mtu wa fiziki.
Fiziki. Sawa sawa, leo natupa faida ya leo.
Yani yeye alikuwa anaamini sana kwenye fiziki. Unaona, na Mwalimu Tauzani alikuwa anaamini sana kwenye vitu vya ufundi ufundi sana.
Alikuwa mwalimu wa ufundi wa mpira.
Ilikuwa ni sawa wakikaa wawili, kwa sababu kama timu inapata mtu wa fiziki yuko vizuri na mtu wa ufundi yuko vizuri, timu inaweza ikawa nzuri zaidi. Lakini sasa kidogo ikawa maelewano kidogo ilikawa sio. Kwa hiyo Mwalimu Tambwe akaamua kwamba mimi bora nianzishe timu yangu.
Timu yangu, na ndipo maneno alipotua kwamba yule ndo alimuhujumu mwenzake.
Unaona kwamba sasa ilivyotokea lile tatizo, wapenzi viongozi wakaona kama hawa watoto wanaweza kufanya wakacheza kama hivi ambavyo tunavyowaona hapa, kwa sababu ilikuwa Kaunda, ilikuwa wewe mwenyewe unajua kipindi kile Black Star ipo Kaunda, kila mtu alikuwa ile timu lazima haiamini. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hawa mboni wanaweza, basi tutapunguza kule baadhi, alafu tutajazia hawa, tutaenda.
Sawa, mkapanda mkaanza vizuri kwenye ligi, mkakomaa na Simba, mkatoa draw, Anwari Awadhi kaitwa na mweka kwenye kifua hapa, Madaraka Selemani mlisha Simba ilikuwa nzuri sana, ina wachezaji wazoefu.
Ndio ilivyokuwa. Tukatoa draw, Simba iko on fire kabisa. Ilikuwa sana sana.
Mwisho wa siku mkaingia kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati, timu imeboreshwa, ina wakina James Tungaraza kama wanavyosema Nonda na wale wa Kongo waliobakia kina Mohamed kina Seki.
Sawa sawa. Kina Mohamed, kina Seki.
Hata hivyo hamkupata matokeo mazuri.
Sawa sawa.
Nakumbuka mechi za kundi A kule Mwanza, klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, mlifanya vibaya sana.
Ni kweli tulifanya vibaya.
Ilikuwaje?
Ni mpira, alafu kama hivyo unavyosema kwamba timu ilikuwa mpya, lakini hata hivyo tulipambana.
Hamkuvuka hata kwenye makundi.
Ndio hivyo tulipambana.
Mechi ya kwanza mlipigwa 2-1 na Breweries, mkatoa sare ya 1-1 na El Morada, mkatoa sare ya 1-1 na Malindi, ingawa Malindi ya 95 temea mate pembeni.
Sawa sawa. Sio kwa sababu Malindi ile kina Edi alikuwa yuko kule, ilikuwa timu nzuri Malindi ilikuwa sawa sawa.
Mlitoa sare ya 1-1 na Malindi na Breweries 1.
Sawa sawa.
Kundi yenu ilikuwa gumu, lakini anyway ndio hivyo, hamkufika mbali.
Hatukufika mbali.
Hata hivyo timu yenu ikaenda ikafika robo finali ya kombe la washindi.
Sawa sawa kabisa.
Nakumbuka raundi ya kwanza Varif Professional mliwatoa, mlitoa 2-2 kule, mkaja mkawafunga 2-1 hapa.
Tuliwatoa Vali hapa, sawa.
Raundi ya pili mlicheza na Cadet Mauritius mkawafunga 3-1, mkatoa sare ya 1-1, aggregate 4-2 mkafuzu, mkaenda mkakwama kwa Blackpool ya Zimbabwe, mlipigwa nje ndani.
Sawa sawa. Ya Zimbabwe tulipigwa nje ndani.
Sasa kwanza nataka unisimulie mechi ya Blackpool. Mlivyofungwa 2-1 mkawa mmekuja hapa kwa kuna tunaambiwa Yanga inatakiwa ishinde 1-0 iende, na matumaini yalikuwa makubwa kabisa Yanga anakwenda nusu finali ya kombe la washindi. Hata hivyo mkafungwa hapa nyumbani. Kukaibuka maneno kwamba sijui wachezaji walichukuliwa wakaenda wakalala wapi sijui. Hebu tuambie ukweli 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 wa maandalizi ya Yanga kuelekea mechi ya marudiano na makosa yaliyofanyika. Usitufishe kitu mzee hapa.
Ile mechi kusema ukweli kuna watu waliingilia ile. Na nafikiri ni kipindi kile ndo tulitekwa ile nafikiri. Tulikuwa tulivyotoka kule tulijiandaa vizuri kabisa. Lakini nafikiri kuna watu walikuwa sijui kwamba walikuwa na nia njema au vipi. Timu tulikuwa Morogoro kule nafikiri kambini. Lakini tukatoka tukiwa sasa ndo tunajiandaa, tulikuwa tuko vizuri.
Kipindi hicho ni kuna gap ya wiki mbili. Mkicheza mechi ya kwanza baada ya wiki mbili mnarudiana within 14 days. Timu ilivyorudi hapa kweli ilikwenda kambini?
Ilienda kambini tukawa tuko Masuka Morogoro, nakumbuka kitu kama hicho. Kwa hiyo zikatokea sintofahamu pale kwamba timu tena inachukuliwa na watu wengine.
Kina nani?
Kwa hiyo tunatakiwa timu ilikuwa na kina Mzee Ngozoma nafikiri walikuwa Katundu na Mpondela ndo walikuwa na timu.
Timu ilikuwa na kina nani? Sasa tuambie. Hapana, Jabir Katundu. Alikuwa Katundu na Mpondela Na katibu wake msaidizi Baruti.
Baruti nafikiri na nani yule wa chuo kikuu nani?
Yule baadaye.
Marigo, kina Marigo.
Marigo baadaye sana 98.
Kwa hiyo tukatolewa usiku. Nafikiri ilikuwa siku ya pili au ya tatu ndo mechi.
Siku mbili kabla ya mechi.
Siku mbili kabla ya mechi.
Mkatolewa usiku mkapelekwa.
Tukatolewa usiku tukaja kuletwa huku Palm Beach. Unaona? Kwa hiyo huku sasa tukawa chini ya Wahindi sasa. Jopo la Wahindi lilikuwa kina wafadhili wenye asili ya Kiasia,
wafadhili wenye asili ya Kiasia, kina marehemu Gulamali, kina marehemu Vinodi.
Kwa hiyo
Murtaza, grupu lile la wafadhili wale wote ambao walikuwa wapatana na uongozi.
grupu lile la wafadhili Kwa hiyo sasa situation ile pale kidogo, kwa sababu wale walivyotuleta huku tena Palm Beach ikawa tena habari zikawa zingine na habari tulizotoka nazo kule nyingine.
Zipi hizo habari ndo tuzijue mzee? Funguka.
Yani ni kwamba tulijiandaa tukijua kwamba tuna kina Mpondela, lakini tukaja tukachukuliwa tukapelekwa. Kwa hiyo hata ile, kwa sababu hata wachezaji wenyewe kusema ukweli, kwa nini sasa hii inakuwa hivi inakuwa hivi sasa, kwa sababu wale wafadhili ndio hivyo, wana pesa na nini, basi ndio hivyo tukachukuliwa. Kwa hiyo ile mechi ikawa kusema ukweli haijawa katika maandalizi.
Kuna kitu hujasema. Siku ya kuamkia mechi mlipelekwa wapi?
Mimi nakumbuka tuli nini?
Amkwenda sijui makaburini nyinyi?
Sasa makaburini hiyo mambo ya nini sasa, mambo ya kiutendaji hayo, mambo yao ya kiutendaji hayo. Lakini makaburini sisi hatuja, sikumbuki hiyo Mahmudu kama tulienda makaburini.
Ilikuwaje? Kuna tukio watu wanasema malalamiko yalitolewa kwamba wachezaji walikwenda sijui wakakesha sijui wanafanya mambo gani ya kishirikina, wakarudi late wamechoka. Hebu hizi ni mambo ambayo nyinyi wenyewe mnakuwa mnasema.
Sio kweli.
Sisi tunayasikia.
Sio kweli, sio kweli.
Na yapo. Hakuwa na kitu kama hicho.
Iko kitu akija kuwa Uzushi.
Ni uzushi.
Mimi nakumbuka kwamba tulikuja kweli, tulichukuliwa kule tukaletwa Palm Beach, tukawa chini ya wale mabwana hadi tunatoka pale Palm Beach tunaenda kwenye game. Lakini sikumbuki kama tulikuwa tumeenda kwenye masuala hayo ya
Sawa, mnafungwa tena 2-1 badala ya kushinda.
tunafungwa tena badala ya kushinda tu. Ni huo, yani ni hiyo kusema ukweli tungetoka na moja tu lile, tungekaa na wale wale wazee, mimi na hakika mambo yangeweza kuwa mazuri.
Migogoro. Sawa sawa.
Lakini ule mchanganyiko ule, timu imetoka huku imechukuliwa imepelekwa huku, zile vurugu vurugu zile kusema kweli zilikuwa sio sawa sawa.
Sawa. Katikati hapa baada ya mechi nafikiri na Val Professional. Sababu hii mechi na Blackpool Nonda hakuwepo.
Nonda hii ya kuwepo.
Alibaki South Africa nafikiri.
Hii hajabaki.
Alikuwa ashaenda South Africa.
Yani alirudi alafu baadaye ndo akaondoka.
Akaondoka. Kulikuwa kuna situation fulani.
Ilikuwa wewe ubaki Afrika Kusini, lakini ilishindikana kwa sababu ya pasi, ulikuwa passport yako viongozi wanaishikilia.
Unajua tukisafiri mara nyingi tukishafika pasipoti zote wanakuwa viongozi ndo wanakaa nazo.
Wanakuwa
Kwa hiyo baada ya ile mechi ya Valley Professional kuisha, ile mechi mimi sijacheza. Lakini ilivyoisha tu ile mechi, kuna mtu mmoja aliniita akaniambia kwamba bwana, nina maongezi na wewe, nitakuja kambini kwenu saa 2, lakini pia nataka awepo na yule namba 9. Kwa hiyo saa 2 kweli tulivyorudi akaja yule bwana. Kuja tukakubaliana kwamba yeye anatuhitaji tubaki pale. Sasa tunabaki vipi? Akasema hapa inachotakiwa nyinyi mtoke tu kambini, kama hivyo ambavyo mmetoka, basi nyinyi mpotee tu. Lakini sasa mnapoteaje? Utaratibu hata kama ndo tunataka kupotea, kama ambavyo wale tunasemaga Wasomali wakija hapa wakicheza wa Eritrea wanajisapia mitaani, yani ndio ile situation iwe hivyo, tupotee tu.
Mpotee tu.
Unaona? Kwa hiyo nilikuwa na Nonda. Nonda aliniambia kwamba mzee tupotee. Nikamwambia Nonda, sasa tupotee, lakini sasa tunapoteaje? Wewe ulivyokuja hapa umekuja na pasipoti ya karatasi. Yaani kwamba yeye alisema kwamba hana pasipoti.
Ndio kawaida yake alikuwa anakaa na passport, alikuwa passport yake haitoi kwa viongozi.
Viongozi yeye alikuwa itoe, alikuwa na pasipoti yake ile original book yenyewe alikuwa nayo. Alafu alikuwa akawaambia viongozi kwamba yeye hana pasipoti. Kwa hiyo viongozi wakamtengezea pasipoti ya muda ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo alivyoniambia tuondoke, nikamwambia wewe una pasipoti yako ambayo hata ukitoka itakuwa sawa, lakini mi pasipoti yangu wanayo viongozi. Sasa inakuwaje? Itakuwa ngumu.
Sawa. Lakini baada ya msimu ule wa mwaka 95 nadhani ikatokea sintofahamu. Vyombo vya habari vikaripoti mzee ni miongoni mwa wachezaji walioachwa Yanga na nini, mara huko baadaye Yanga akasema hapana, hajaachwa.
Ndio.
Hivi kilitokea nini pale mpaka wakawa wanasema mara umeachwa mara hujaachwa?
Unajua hivi virabu zamani ilikuwa mchezaji, yani unaweza kustukia ligi imeisha, yani usajili umeisha na wewe ndio haumo kwenye usajili. Sasa kilichotokea ni kwamba magazeti siku zile magazeti sio mengi, mawili au matatu hivi. Kwa hiyo kuna magazeti yanatoa listi kwamba wachezaji watakaoachwa na Yanga msimu huu ni hawa na hawa na hawa na hawa, na wachezaji ambao watabaki ni hawa na hawa na hawa. Sasa unaweza kuona kwenye gazeti hili umo kwenye usajili, kwenye gazeti hili moja haumo kwenye usajili. Sasa kilichotokea, mimi kabla ligi haijaisha nilikuwa nishapata posti ya kwenda kucheza Omani katika klabu ya AL-NASIR ya Sarara. Kwa hiyo yale magazeti yakawa yananichanganya. Nikasema sasa hapa nikisema kwamba nimepata nafasi ya kwenda Sarara, lazima viongozi itakuwa matatizo. Kwa hiyo hapa cha kufanya mimi nipate barua ya kuachwa na Yanga kabla usajili haujafungwa ili niweze kusafiri. Sasa naipataje hii barua? Nikisema kwamba niacheni tu hawatonielewa, tunakuacha vipi? Kwa sababu wao wanataka ile mwisho, ikishafika pale mwisho mwisho ndo sasa ndo wanachambua sasa, huyu mchezaji huyu tunamtaka, mchezaji huyu hatumtaki. Kwa hiyo mimi kuna gazeti niliona watakaoachwa Yanga. Kwa hiyo katika ile listi mimi nimo. Nikasema hili ndo zuri sasa hili. Kwa hiyo nikalichukua lile gazeti nikaenda nalo Mikocheni usiku, nakumbuka siku saa 2 hivi nikaenda zangu Mikocheni kwa katibu Steven Baruti.
Kwa Baruti.
Kwa hiyo nikafika pale tukasalimiana, nikamwambia katibu, mimi nimekuja nimefuata barua ya kuachwa. Umefuata barua ya kuachwa? Yanga tumekuacha sisi. Nikamwambia mmeniacha. Hapana bwana, hatujakaa iko kikao. Nikamwambia wewe tu hujakaa, lakini nafikiri imekaa gazeti ili hapa. Kweli kuangalia kaona sasa unajua marehemu Mungu amweke mahali pema kidogo, alikuwa mtu wa kupiga piga maji.
Na mimi nilimkuta kidogo kama kashapiga piga vyombo. Kwa hiyo akaangalia akaona kweli kaachwa. Kwa hiyo inabidi nikutaipe. Nikamwambia haina haja ya kutaipu wala nini. Wewe si niandikie tu kwa mkono barua na wewe vitu vyote unavyo. Kwa hiyo akanipa ile barua yenye logo ya Yanga kabisa ile kwamba
Ina muhuri kabisa wa klabu. Zamani kwa barua zenye masterhead zile tu, kwa unaandikia tu pale unamwaga wino afu nda umemaliza.
kabisa ni unaandika tu unamwaga wino. Kwa hiyo akanigongea pale pap kwamba bwana tunakutakia kila la heri, mchezaji una nidhamu sana nini nini.
Mambo yalikuwa rahisi tu. Bwana.
Nikamwambia nashukuru sana. Kwa hiyo mimi nikatoka siku ya pili yake nikaenda Fati nikawaonyesha. Nilivyowaonyesha Fati wakawa hawana tena kipingamizi kwamba mzee ameachwa.
Kipingamizi.
Kwa hiyo mimi nikapewa barua nikawa najiandaa na safari. Siku ya tatu yake akaja Sudi, unamjua Sudi, na marehemu Nikongogo. Wakaniambia bwana mzee, tumeona kwenye magazeti kwamba umeachwa hivi, hiyo sio sawa sawa, sio kweli hizo habari hivi na hivi. Nikamwambia ni kweli, na mimi nilikuwa nataka niende Zanzibar, kuna timu nimeipata. Akaniambia usiende. Kwa hiyo Niko akaniambia kesho nitakuja ili tu, maanake siku zile timu zinasajiliwa sana na wafadhili. Kwa hiyo akaniambia mimi kesho nitakuja ili tuweze kufanya mambo yako, kuyarekebisha mambo yako. Nikamwambia haina shida. Kwa hiyo siku ya pili yake alivyokuja, mimi ndo siku ambayo mimi nasafiri. Kwa hiyo mimi nikaondoka. Nilipofika airport pia nikapata vipingamizi vile vile. Nilivyoingia airport na kugonga pasipoti wakanizuia. Unaenda wapi? Nikamwambia mimi nasafiri. Unasafiri vipi wewe mchezaji wa Yanga? Yanga wanaruhusu.
Wakati huo Peter Hassan yuko uhamiaji.
Nikamwambia mimi ninavyojua kusafiri sio lazima uwe mchezaji wa Yanga. Kusafiri unasafiri tu. Ukishakuwa na pasipoti, ukishakuwa na visa, tiketi unayo, basi unasafiri. Sasa ina maana kwa sababu mchezaji mimi siruhusiwi kusafiri inakuwa vipi? Hapana. Wewe bwana lazima tuone kwamba umepata ruhusa Yanga. Nikamwambia ruhusa tu? Mbona mimi nimepata? Mimi sio mchezaji wa Yanga. Ikabidi niwaonyeshe barua kwamba mimi nimeachwa na Yanga. Wapi? Kaniambia hii barua sisi hatuiamini. Nikamwambia sasa hata barua ya Yanga muiamini, ngoja tumpigie Peter Hassan. Sasa siku zile unajua simu sio za mikononi. Simu mezani mpaka Peter Hassan apatikane huko saa ngapi.
Mezani, landline.
Kwa hiyo nilikaa, waliniweka wanafanya hizo taratibu zao hizo za kuwasiliana, lakini
Mwisho wa siku kaondoka.
mwisho wa siku kuna mtu mmoja akasema huyu hata kama akienda akipata timu nini lazima tu itatakiwa vibali nini. Kwa hiyo tumruhusu tu. Kwa hiyo akaniruhusu nikaondoka.
Sawa mzee, muda wetu unakimbia kweli kweli, lakini mwisho wa siku ulirudi Yanga baada ya msimu mmoja na ukatumika Yanga hadi mkaingia ligi ya mabingwa Afrika mwaka 98.
Sawa sawa. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa nataka unikumbushe kitu kimoja.
Ndio.
Mlianza kama vizuri hivi ile ligi ya mabingwa baada ya kuitoa Kofi ya Ethiopia ambayo ilitoa kuitoa Al Ahly ya Misri.
Sawa sawa.
Mkatoa draw ya 1-1 hapa na timu ya Manning Rangers ya Afrika Kusini, mkaenda kucheza na ASEC ambao walikuwa mabingwa nafikiri, mkafungwa 2-1, mkicheza mpira mzuri tu, lakini kutoka pale sasa timu kama ikawa wanasema betri imechomoka hivi.
ASEC tukafungwa 2-1.
Ilikuwaje mkafungwa 6 na mlionekana mko vizuri, ghafla tu mka
Sisi yani
kwa haraka haraka tuna dakika moja tu ya
dira tulipoteza pale pale nini
Ivory Coast.
Ivory Coast. Baada ya kumaliza ile mechi ilikuwa tusafiri. Unajua kama mfano leo tarehe 20. Kwa hiyo tunatakiwa tusafiri tarehe 20 lakini saa 6 usiku. Unaona? Kwa hiyo sisi ilikuwa tunatakiwa tufike airport tarehe 19. Ili ikifika saa 6 usiku imeingia tarehe 20 tunasafiri. Sio? Sasa sisi tukaja tarehe 20. Kwa hiyo ilipofika saa 6 usiku ikaingia tarehe 21. Kwa hiyo ina maana hatuna safari. Sasa kutoka
Nani alikuwa mkuu wa msafara? Mkuu wa msafara wenu alikuwa nani?
pale marehemu Subira Mambo, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Subira Mambo.
Kwa hiyo kutoka pale Ivory Coast kwenda Morocco ndege inakuja mara moja kwa wiki.
Wa wiki.
Kwa hiyo ina maana sisi tukae tena pale wiki moja. Kwa hiyo Wale ASEC wakasema sisi tutawasaidia, lakini hamwezi kukaa tena kwenye 5 star hoteli. Tutawatafutia hoteli sisi ambayo itaweza kuwakimu mpaka hiyo siku ambayo mtaondoka.
Mkaenda mkakaa Tandale sasa.
Kwa hiyo tukapelekwa kwenye chuo kimoja cha umeme mbali kidogo nje ya mji. Kwa hiyo chakula chenyewe ilikuwa matatizo. Tulikuwa tunakula asubuhi tunakunywa chai na mikate ya kenge. Huko tunaita mikate ya kenge, ile mikate mirefu.
Ile mirefu ile.
Ni sisi tunajiandaa. Mchana tunakula wali kuskusi, wale wanaita kuskusi, lakini huku sisi kwetu Kilwa huko tunaita wali wa mtama. Ushaona eh? Kwa hiyo tukawa tunaishi katika maisha hayo, unajua hela hamna, yani tuko hivyo. Hapo hapo tukawa tunafanya mazoezi, tunaenda kufanya mazoezi kwenye kile kituo cha ASEC. Wale watoto tulienda kucheza nao mara ya kwanza, tuliwakuta pale ndo kina wale kina Runa Dindane, kina Yaya Toure wale ndo tuliwakuta kipindi hicho, ndo wako ndo vijana vijana wadogo.
Wadogo wadogo.
Kwa hiyo siku ya kwanza tulienda tulichezea, walitupiga nne. Walitupiga nne ASEC B
ASEC B hiyo. Wakati ASEC yenyewe mlikomaa nayo ikawafunga 2-1.
wale watoto walikuwa wako vizuri, wale watoto walikuwa vizuri. Kwa hiyo tumemaliza pale tukawaambia sisi hatuwezi kukubali kufungwa nne na nyinyi.
Ehe.
Kwa hiyo akatuambia basi pangeni siku mje rasmi. Kwa hiyo tukapanga siku tukaenda rasmi, tukaenda asubuhi. Asubuhi tukaenda pale, wakawa wanatuonyesha zile system zao zote, mambo yao wale tunavyocheza, wanavyoenda Ulaya nini. Ushaona eh? Kwa hiyo saa 7 ile muda wa chakula ule ulipofika, ndio tukajua sasa kwamba hawa watoto wacha tu waende Ulaya, kwa sababu hawa watoto wanaandaliwa, wako vizuri. Ushaona, kuanzia kwenye masuala ya kula hadi kwenye masuala mengine.
Muda unakimbia sana mzee, lazima uje na nidhamu ya muda.
Muda unakimbia sana.
Hebu malizia mechi ya marudiano na hao watoto wa ASEC ilikuwaje?
Mechi ya marudiano tulitoka sare.
Sare. Kutoka hapo ndo baada ya shida zote ndo mkaenda Morocco.
Tulitoka sare. Baada ya shida zote hizo ndo tukaenda zetu Morocco. Kwa hiyo utaona hapo namna gani ilivyokuwa, alafu mnaenda kuwakuta watu ambao wamekuwa wametulia wanakusubirini mje.
Mpaka mkafungwa goli ngapi? 6.
Tukala 6.
Kwa kifupi ni kwamba kilichotokea ndo hicho ulichokisimulia.
Kilichotokea ndo hicho.
Da, bwana, lazima niwe na nidhamu ya muda. Najua na wakatisha watu utamu, lakini sina namna, muda umefika sasa wa kwenda kwenye mambo mengine.
Sana. Sawa sawa.
Sports AM ni kipindi kipana, hali kadhalika kina mambo mengi. Nilikuwa na Mzee Abdallah Ngaunja ametupa story ya Yanga kufungwa 6 na timu ya Raja Casablanca mwaka 98. Anatuambia kwamba walikwama baada ya kuchelewa ndege, walikwama Ivory Coast, na kipindi hicho unapokwenda kucheza mechi ugenini mwenyeji anatakiwa akugharamie kwa siku sijui 3-4. Baada ya hapo unatakiwa uwe umeshaondoka.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wao wenyeji wao baada ya kukwama walikuwa hawana hela, wenyeji wao wakawapeleka kwenye hostel ya kituo cha ASEC, wakawa wanakula kwa shida, na wakaambiwa walikuwa wanakula mikate ya kenge na wali wa nini, lishe ya shida, hawana hela, matokeo yake wakawa dhoofu.
Wali wa mtama kuskusi.
Hatimaye walivyokwenda huko Morocco wakachezea 6. Naam, tutakwenda kwenye mapumziko kwa sasa hivi, tutarudi baada ya muda si mrefu. Mahmoud bin Zubeiry hapa Sports AM ndio kipindi chako hewani. Naam, tumerejea kama ilivyokuahidi, baada ya muda mfupi tutarejea hapa kuendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Bila kuchelewa tu ni kwambie kwamba Taifa Stars baada ya mafanikio yake ya juzi kufanikiwa kupata tiketi ya kucheza fainali za CHAN kwa mara ya pili kihistoria miaka 10 baadaye, wakiifunga Sudan 2-1 kule Khartoum. Matokeo sana ya mwaka 2009 kwenye mechi ya mwisho kule walipata ushindi wa 2-1 pia. Timu ilirejea jana hapa Dar es Salaam na mapokezi yalikuwa mazuri. Watanzania waliojaliwa walijitokeza kuipokea timu, ni furaha kubwa sana. Mwaka huu tunaendeleza mafanikio yetu ya kisoka chini ya uongozi wa Rais Wallace Karia. Tanzania imeendelea kuogelea kwenye bahari ya mafanikio. Tukikumbuka huu ni mwaka ambao tulicheza tena fainali za kombe mataifa ya Afrika tangu tulipocheza mwaka 1980.
Na huu ndio mwaka ambao klabu ya Simba iliweka rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika katika mfumo mpya, ama hapana, kufika nusu, kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika katika mfumo mpya. Katika mfumo wa zamani Yanga walifika robo fainali, katika mfumo wa zamani Simba walifika hadi nusu fainali, lakini baada ya mfumo mpya hakuna timu ilifika hatua hii. Simba waliweka rekodi hiyo. Kana kwamba hii haitoshi, tumeshuhudia mafanikio kwa timu zetu za wanawake siku za karibuni zikichukua mataji mbalimbali, timu za vijana kuanzia under 15, under 17 na under 20 juzi wamechukua kombe la CECAFA huko Uganda. Hichi ni kipindi kizuri sana, na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefurahi sana. Mimi nisizungumze zaidi. Tunaye hapa meneja mkurugenzi, meneja masoko wa TFF, naye ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Yanga ya Dar es Salaam, Aaron Mwinura Nyanda, sisi tulikuwa tunamuita Nua. Karibu sana Nua.
Asante sana, asante sana.
Naam, tuambie baada ya timu kuwasili jana, what next?
Mi labda cha kwanza kabisa nipende kushukuru Watanzania kwa dua na kuombea timu na tumeona tumepata mafanikio, lakini shukrani za pekee nizipeleke kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tumeona ni Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli naye ni mmoja ambaye amejitokeza sana kwenda kusapoti michezo. Tumeona tangu mwanzo alitoa milioni 50, nakumbuka nafikiri alikuja uwanjani mechi ya Simba na Kagera, na kuna alishakwenda Nyamagana Mwanza kuangalia mechi, tena ilikuwa ndogo tu ya daraja la tatu. Hii inaonyesha kuanzia ngazi ya juu wanatambua thamani ya mpira wa miguu nchini. Lakini pia Wizara ya Michezo pia tuishukuru sana chini ya Dr. Harrison Mwakyembe. Tumekuwa tukifanya nao kazi bega kwa bega kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa na tunaendelea kufanikiwa. Vile vile umesema vizuri mafanikio kwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Bwana Wallace Karia. Kwa kweli tumeona yale malengo yake, uadilifu, uwazi na uchapakazi, inaonyesha kabisa ni jinsi gani anafanikiwa na taasisi inafanikiwa. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila kwa ajili ya kumshukuru msimamizi wa taasisi ambaye ni General Secretary Mr. Wilfred Kidao kwa kusimamia taasisi na tunaona vitu vinaenda. Lakini pia katika huu ushindi sio taasisi tu peke yake kama federation au wizara peke yake au Mheshimiwa Rais peke yake, lakini kuna watu ambao wamefanya kazi kubwa. Kwa mfano mdogo ni watu wa habari. Watu wa habari kwa kweli huwezi ukaepuka. Tumeona wakihamasisha katika makundi, kuhamasisha watu kuipenda timu ya taifa. Na vile vile tumeona tunaweza kuona mechi hata tukiwa hatupo hizo nchi, mechi inachezwa. Juzi tumeona mechi. Ina maana hii ni jambo kubwa sana na ni maendeleo makubwa sana kwa nchi yetu kwamba tuna uwezo wa kuiona timu yetu ya taifa popote ikiwa inacheza. Kwa hiyo nishukuru sana tasnia ya habari kwa kweli kwa kuweza kutufikishia hizi habari. Lakini pia kuna wadhamini, kampuni ya SBL na wenyewe wameendelea kuwa pamoja na sisi kwa chochote tunachokihitaji, wanaweza kutusaidia kwa wakati. Na wachezaji ambao ni silaha yetu kubwa wa Tanzania, kwa kweli tumeona wamepigana, kwa kweli wamepigana na wanahitaji pongezi sana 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 mpaka kutoa kimasomaso wa Tanzania, na sasa hivi tunatembea kifua mbele kwa kuingia makundi, na tumeingia makundi ya CHAN, lakini pia kwenye preliminary stage za World Cup qualifier tumemfunga Burundi na yenyewe tuko kwenye makundi. Kwa hiyo bado tunaendelea na safari na mapambano, lakini pia mwezi ujao ambao tumebakiza siku chache, tarehe 15 tunaanza tena kampeni kwa ajili ya AFCON ya 2021. Tunaanza AFCON ambao tuko group moja gumu kidogo.
J.
Yes, tuko na Tunisia, tuko na Equatorial Guinea na Libya.
Tunisia, Libya
Na ukiangalia tarehe 15 tunacheza mechi hapa nyumbani na Equatorial Guinea. Na baada ya mechi hiyo tarehe 19 tunaenda kucheza away na Libya. Kwa hiyo ukiangalia tuna mechi ambazo ni za karibu sana. Kwa hiyo mimi niendelee tu kuwaomba Watanzania kwamba tuna mchezo mgumu tarehe 15 mwezi wa 11, siku zimeshaisha kabisa.
zimejongea.
Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Hiyo mashindano ya AFCON ni full squad, sio wa ndani tu. Kwa hiyo tunatoka na full squad. Tunaamini hata our own Mbwana Samatta anaweza akawa katika hali yake nzuri, kwa hiyo anaweza akajumuika ili kuweza kupambana. Kwa hiyo federation kwa kweli mafanikio kama federation ni makubwa, na hata leo rais wa TFF atakuwa live nafikiri kuanzia saa 4 mpaka saa 7 Akielezea mafanikio ya hii miaka miwili ambayo yuko madarakani. Kwa hiyo tumeona vikombe vingi kuanzia under 17 tumechukua, tulialikwa kule COSAFA, tumechukua Rwanda, under 20 tumeona tumechukua CECAFA Uganda, timu ya wanawake imechukua challenge. Nafikiri unaona hivyo individual success kama za vilabu, Simba umeelezea vizuri. Sasa hivi pia tuna klabu moja imebaki, Young Africans inawakilisha nchi, inacheza na Pyramids. Hii yote inaonyesha ni kiasi gani sasa hivi mpira wa miguu Tanzania umekwenda mbali zaidi, na uzuri watu wote wanaona mpira wa miguu unachezwa hadharani. Kwa hiyo tunaona, washabiki wanaona, Watanzania wanaona. Mimi nafikiri ndio kipindi sahihi cha kuendelea kushikamana kama taifa, kwa sababu mpira hauna dini, hauna chama, hauna kabila, ndio sehemu ambayo inaweza ikatuunganisha kirahisi wa Tanzania.
Nashukuru sana Aaron Mwenura Nyanda kwa kuja kutupa habari zaidi kuhusu timu ya taifa. Kwa hiyo vijana baada ya ushindi wa jana wamerejea kwenye klabu zao.
Yes, kwa sababu majukumu, kuna vilabu vina majukumu leo, ina maana wanaweza wakapumzika siku moja, au kama wanaweza kuwa na nguvu wanaweza wakacheza. Kesho kuna majukumu. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni
Hamna ratiba hata kwenda bungeni, wenzao walikwenda bungeni baada ya kufuzu CHAN.
Hapana, nafikiri tutafanya utaratibu mzuri tu ili kuweza kufanya hata dina kabla ya hiyo mechi ya tarehe 15, kwa sababu unajua wachezaji wanafanya sehemu yao ya kuajiriwa ni kwenye clubs. Kwa hiyo lazima waende wakafanye shughuli walizoajiriwa nazo. Sisi wamesha tufikisha hapa na tunawashukuru, lakini pia tunaandaa utaratibu mzuri hata wa kukaa nao ili tuweze kuongea mawili matatu.
Kwa pongezi sio kitu kidogo.
Yes, kwa hiyo kitu ni kikubwa sana kwa sababu ukiangalia tulikuwa na miaka sijui 20 na ngapi AFCON, leo miaka 10 chani. Kwa hiyo sio jambo dogo kwa kweli.
Tunaanza kuzoea mafanikio.
Yes, nafikiri ambaye alikuwepo, kuna baadhi ambao alikuwepo. Elasto nafikiri alikuwepo.
Kwenye timu ya Chani hakuwepo, alikuwa anacheza Burundi wakati huo.
Okay. Kwa hiyo nafikiri hakuna.
Hakuna. Juma Kaseja alikuwa yuko nje ya kikosi, golikipa wetu alikuwa ni Shaban Dihile wakati ule.
Yes. Yeah, nakumbuka. Kwa hiyo pia ni historia, kwa kweli ni historia, na ukifanya kitu ambacho ni cha historia lazima upokee.
Kelvin Yonda nafikiri alikuwepo kama mchezaji mdogo ambaye sababu mabeki wetu alikuwa ni Swedi Kusi, alikuwa anacheza Swedi Kusi na Swedi Kusi na Cannavaro ndio kwa mabeki wetu wa katikati.
Yes. Yes. Cannavaro, eh? Na Cannavaro kama siku. Yes. Yeah. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi niendelee tu kuwaomba rai wa Tanzania tuendelee kusupport timu yetu.
Sawa Aaron Nyanda, tuna mengi hapa ya kuendelea. Mimi ni kushukuru tu kwa kuja.
Ndio.
Tutawasiliana baadaye, utanijaza fomu yangu utaiacha pale kwamba ulikuja Azam TV.
Okay, sawa.
Naam, tunaendelea na habari nyingine za michezo kwa haraka haraka.
Haina shida.
Nikwambie tu kwamba Young Sports Club wanaendelea na mazoezi pale mjini Mwanza kujiandaa na mechi yao ya mchujo wa kuwania tiketi kucheza fainali ya kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramid. Yanga waliwasili Mwanza jana na baada ya kuwasili mjini Mwanza moja kwa moja wakaanza mazoezi uwanja wa CCM Kirumba pale. Nimezungumza leo asubuhi na makamu mwenyekiti wa klabu Fredrick Mwakalebela, asema vijana wako vizuri kabisa na Jumanne watakuwa na mechi ya ligi kuu dhidi ya Mbao FC. Wanataraji kuwaonyesha watu dalili za kile ambacho watakifanya Jumapili ya wiki ijayo. Kingine ni kuhusu Azam FC. Kocha wa Taifa Stars Mrundi Etienne Ndayiragije baada ya kuachana na timu ya taifa amejiunga na klabu yake Azam kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Simba utakaocheza Jumatano ijayo uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Wakati huo Simba nao wanaendelea na mazoezi chini ya kocha wao Mbelgiji Patrick Aussems kujiandaa na mchezo huu wa Jumatano ambao utamkutanisha bingwa wa ligi kuu dhidi ya bingwa wa kikombe. Dhidi ya bingwa wa kikombe. Kama utakuwa unafahamu ni kwamba Simba Sports Club ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na ni mabingwa wa ngao ya jamii, na Azam FC ni mabingwa wa kombe la Azam Federation Cup ambao ni kombe la TFF, ili kombe la FA, na pia ni mabingwa wa kombe taji lingine kubwa hapa nchini, kombe la Mapinduzi. Na ligi kuu jana imeendelea, zimepigwa mechi nne. Mtibwa Sugar amepata ushindi wa kwanza wa msimu wakimchapa 1-0 Ndanda, bao pekee la Dickson Daudi Mbeikya dakika 35 akimalizia pasi ya beki mwenzake Isa Rashid Baba Ubaya uwanja na Ngwanda sijaona pale Mtwara. Sasa Mtibwa wamefikisha pointi 5 baada ya sare 2 ya awali na kufungwa mechi 3, lakini habari mbaya ni kwamba baada ya mchezo huo kocha wa timu ya Ndanda Malali 50 alitupiwa virago katika namna ya kipekee kabisa. Tusikie kidogo hapo.
Na kwa mchezo huu umetuonyesha dhahiri ya kwamba inawezekana.
Mwalimu bado uwezo wake si mzuri ukilinganisha na mawazo ambayo yameendelea kutupa faraja kwamba timu hii ni nzuri. Sasa kama viongozi inabidi wakati mwingine tuchukue hatua. Sasa kwa haya yaliyotokea leo, uongozi umeona ni radhi kocha wetu akae pembeni kwanza, wakati tunaendelea na uchunguzi, na timu itakuwa chini ya mwalimu msaidizi Bwana Shaweji.
Nao mashabiki wa Ndanda FC wakapaza sauti zao.
Kwamba maamuzi ya mkuu wa mkoa kufukuza kwa kocha, yaani mimi naona yapo sahihi, kwa sababu kwanza wapo watoto wana Mtwara ambao wanaotokana na Mtwara wenyewe kabisa wanakuwepo, au wachezaji wazuri wanakuwepo hapo nje. Kocha anasajiliwa kwa hiyo kutolewa. Hawezi timu mbovu inafanya hivi vibaya hivi, kocha kawepo. Ana kocha kwa nzuri. Mtu wa Mourinho bwana. Sio mara 50.
Mapema kabla ya kuanza kwa mchezo huo, mlezi wa timu
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa jana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akamtumbua kocha baada ya mechi. Naam, mechi nyingine za ligi kuu jana, Tanzania Prisons ametoka sare ya 1-1 na Kagera Sugar. Mbao pia ametoka 1-1 na Ruvu Shooting na Namungo wamepata ushindi wa 1-0 dhidi ya Lipuli ya Iringa. Mechi za mwisho za mchujo wa kufuzu fainali za Chani zinafanyika leo, mabingwa watatu wa zamani wakiingia uwanjani, na wazungumzia Libya, Tunisia na Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo DRC. Wote wateremka uwanjani leo kuwania tiketi ya Chani ijayo ambayo tayari Tanzania tumeitia kibindoni. Naam, Mbwana Samatta jana hakuwa na siku nzuri baada ya timu yake ya KRC Genk kupigwa 1-0 ugenini na timu ya Standard Liège kwenye mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji. Kocha Mfaransa wa Real Madrid Zinedine Zidane amekasirishwa mno na kipigo cha 1-0 jana uwanja wa Son Moix kutoka kwa Real Madrid iliyorejea kutoka kwa Real Mallorca iliyorejea La Liga msimu huu, wakipoteza rekodi ya kutofungwa na timu hiyo. Real walikuwa hawajawahi kufungwa na Mallorca. Hatimaye jana amefungwa kwa mara ya kwanza katika mchezo wa ugenini. Barcelona jana amepata ushindi wa magoli 3-0, mabao ya Antoine Griezmann dakika 13, Lionel Messi dakika 58 na Luis Suarez dakika 66. Na kwa ushindi huo dhidi ya Eibar wanapanda sasa kileleni mwa La Liga wakiiteremshia Real nafasi ya pili. Ligi kuu ya England inaendelea leo. Manchester United wanawakaribisha Liverpool kuanzia saa 12:30 jioni uwanja wa Old Trafford. Bonge la mechi hili. Man City wao jana wamepata ushindi wa 2-0 dhidi ya Crystal Palace. Mabao ya Gabriel Jesus dakika 39 na David Silva dakika 41 uwanja wa Selhurst Park pale London. Chelsea wakashinda 1-0, bao la Marcos Alonso dakika 73 dhidi ya Newcastle United uwanja wa Stamford Bridge pale London. Matokeo zaidi ya mechi zilizochezwa jana kwenye TV yako hapo chini kuna maandishi yanapita, utaweza kuyaona. Nimalizie na taarifa hii. Juventus jana imezidi kujitanua kileleni mwa Serie A baada ya ushindi wa 2-1 dhidi ya Bologna. Ronaldo. Naam, ni hayo kwa sasa. Niwageukie wachambuzi wangu hapa baada ya kupeana habari mbili tatu. Naam, habari zenu ndugu zangu. Leo nimekuja na Abedi Tekero Mziba. Abedi Tekero Mziba, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, kuanzia timu ya RTC Kagera, Dar es Salaam Young Africa na Taifa Stars. Wewe ni Taifa Stars ya Jeff Hudson Mziba, eh?
Geoffrey Hudson na Bendera.
Na Joel Bendera.
Yeah.
Sawa sawa. Lakini hata marehemu Gama pia naye alikuwa anafanya kazi na nyinyi.
Ndio, marehemu Gama Anafanya kazi na sisi.
kabisa. Mbona mmebanana sana? Mziba unaweza ukainuka ukasogea kulia kidogo hapo. Ehe, mmebanana sana. Sogea tena paka kwenye T hapo. Angalia T nyuma yako. Ehe. Tutoshe kwenye Sports AM yetu. Huyu anayesogeza kitu ni Abedi Mziba. Tekero.
Kwa maana
Haya, kasogea katikati hapo eh.
Okay.
Ehe, anayesogea huyu wa pili ni Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke. Naam. Ramadhani Mbwaduke yeye ni naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru Publication, anazungumzia gazeti la Uhuru, Mzalendo na Burudani. Na mwisho pale naye mwalimu Aliyetoka kutumbuliwa hivi karibuni Mwibu Kanu. Makocha wanatumbuliwa sana leo. Mwibu nimemwalika badala ya Amir Mhando maalum kuzungumzia kilichomkuta mwalimu mwenzake jana na kilichomkuta yeye, na tujue namna gani TAFCA na TFF ina protect. Kweli coaches are hired to be fired, lakini katika misingi ya utaratibu kama tunavyoona, unasikia wao wameachana katika makubaliano ya kimsingi, mnaachana kistaarabu. Naam, Abedi Mziba, Mwibu Kanu, karibu sana.
Nashukuru sana.
Leo cha kwanza tutaka tuzungumze hapa ni kuhusu makocha. Thamani za makocha. Leo nimetaka sana jaribu kuzungumzia makocha. Makocha ndo watu ambao katika watu ambao wanadai madai yao hayapewi priority ni makocha, wanafukuzwa hovyo makocha. Timu ikifanya vizuri wao huwa sio sana sana, utasikia mchezaji anapewa sifa, viongozi kama wanavyoweza kusikia sasa hivi, lakini timu ikifanya vibaya tu ni makocha makocha. Sasa wanapofanya vizuri makocha, thamani yao iko wapi? Leo nazungumzia walimu ambao wamekuwa wanazisaidia timu zetu za taifa, thamani zao ziko wapi ama namna gani ifanyike. Tumeona Zuberi Katwila katupa taji kule Uganda la CECAFA under 20. Etienne Ndayiragije ametupa tiketi ya kuingia group stage ya World Cup, kuwania tiketi ya World Cup. Kana kwamba haitoshi ametupeleka CHAN, pamoja na wasaidizi wake na Juma Mgunda na Suleiman Matola wakifanya kazi vizuri na meneja wao Nadir Haroub Cannavaro. Bahati mbaya wote hawa hawana mikataba ya ajira na TFF. Nataka nitumie neno la kistaarabu lakini mtaani mnaitaga madai waka. Sasa una ushauri gani kwa shirikisho?
Kama
Wewe ualimu ulikushinda kwa sababu ambazo unazijua wewe mwenyewe.
Mimi
Kwanza Yanga walishakulipa hela yako
bado Yanga hajanilipa pesa zangu.
na umeshasamehe.
Nimesamehe kwa sababu ni klabu ambayo nilionelea. Bila Yanga na imani kwamba nisingekuwa hapa nilipo.
Anadai huyu amefanya kazi bure miaka mingapi sijui. Alikuwa msaidizi wa Shungu, baadaye akawa nani caretaker. Tuendelee.
Lakini
Nachotaka kusema hapa Mziba ni kuhusu makocha. Hatuna kitu kingine chochote. Sasa tugeuze mabango yetu, tuwatetee walimu wa mpira, wanafanya kazi kubwa. Na ili uwe mwalimu wa Premier League wanakopitia huku kugumu, unasota karibia miaka sijui mingapi, Mwibu anajua, sijui upate leseni ngapi unakwenda. Sasa hata ukifikia kwenye level ya kuwa kocha wa Premier League, watu wengi wanafanya kazi hawalipwi kwenye hii ligi kuu makocha. Hebu sasa tuambie, kwa tuanze na wao walimu wa timu ya taifa.
Nafikiri labda kama mawazo yangu mimi kwanza swala la kwa tukio mwanzo swala la kuwafukuza wachezaji, kuwafukuza makocha, hii hafla hafla tu bila mpangilio kwanza haipendezi.
Hatujafika huko bado. Tuzungumzie hawa makocha waliotubeba. Wote hawa wanafanya kazi wakiwa hawana mikataba ya ajira na TFF.
Mikataba yao.
Sasa tunawatazamaje? Huoni kuna haja ya TFF kuongea na waajiri wao sasa ambao ni clubs, kuambia jamani, tuachieni hawa sasa wafanye kazi kwa heshima kama wenzao wanavyofanya wengine huko?
Mimi nafikiri ni swala la shirikisho. Nafikiri labda shirikisho labda wawe na plan B. Labda ukiondoa hii daiwaka ambayo tunasema kama ni daiwaka, maana wote ndo nani ndo fani zetu. Ukiondoa hiyo, mimi nafikiri kama shirikisho, kwa sababu watu wengi wamekusha sema sasa hivi, wamekusha sema kuhusu makocha jinsi gani wanapokuwa hawana mkataba, jinsi gani wanapofanya kazi katika hali ngumu, lakini the end of the day anakuja na nini. Sasa kama shirikisho, mimi nilikuwa na ushauri tu kama shirikisho, wangekaa shirikisho kama shirikisho, unaona, kwa sababu sasa hivi unajua wanaweza kufanya jambo lolote tu lile ambalo ni zuri, kukaa na wale makocha ambao wanaona hawa wanaweza kuwasaidia, hawa wanaweza kutusaidia, kwa sababu kwa maana ya wazawa, maana yake tumekuwa kuna wazawa wengi sasa hivi wana fani hiyo, wanasomea.
Ndio. Wanafanya mengi mazuri TFF, tunawapongeza.
Kwa mfano hawa wako timu ya taifa, mfano Matola, Juma Matola na klabu yake, Juma ana klabu yake. Kwa hiyo Cannavaro bado ni meneja. Sasa sijui kama meneja anaweza kuwa ni wa kuajiriwa au namna gani vipi. Maana meneja unaweza kuwa meneja leo ukawa meneja, siku nyingine ukawa si meneja. Lakini kocha inabidi kwa kweli wafanye utaratibu, hata kama yuko kwenye club, lakini au kuwa kuna unaangalizo wa mkataba fulani ambao unaweza ukawasaidia wao wenyewe, kwa sababu ile inakuwa kama unaweza kupata jambo lolote katika nani. Sasa itakuwa kama ukupata Kuwa na mkataba ndani ya TFF. Kwa hiyo mimi nafikiri labda itakuwa ni tatizo. TFF kama shirikisho liangalie wazawa ambao wanataka kuwatumia wao, waangalie wazawa ambao wanataka kuwatumia wao waweze kuwaboreshea zaidi, kwa sababu ni faida baadaye, kwa sababu hatuwategemee kina Ndayiragije kwamba ndio baadaye waje kuwa kwamba ndio walimu wetu moja kwa moja, kwamba Ndayiragije anaweza kuja kwa mkataba, lakini tayari kwamba sasa hivi kama Ndayiragije kama anaonekana ni mwalimu mzuri, kwa hiyo Juma atakuwa amesoma pale, Selemani pia atakuwa amesoma pale. End of the day Cannavaro kadhalika.
Cannavaro kadhalika, kina Erasto experience player.
Sasa baadaye wanaachana sana, wanasema kwa inawezekana sasa wazawa hata sasa hivi unaweza kusema Matola na Juma, hebu fanyeni kazi. Wakafanya kazi ile ikaendelea. Mimi nafikiri kama TFF wenyewe tuangeangalia namna gani wa kuwaboresha wale wazawa ili waweze kupewa mikataba ambayo inaweza kuwa kama si rasmi lakini ni rasmi.
Sawa, nashukuru sana Abedi Mziba. Ramadhani Mbwaduke, nafikiri umeelewa hapa.
Yeah. Yes.
Tunawapongeza TFF chini ya Wallace Karia kwa kazi nzuri wanaoifanya.
Yeah.
Mpira wetu umekuwa, mafanikio yanaonekana, medals zinakuja hapa za dhahabu za kutosha, tunaona mataji, tiketi za kushiriki mashindano makubwa. Tumetoka AFCON juzi, sasa tunakwenda CHAN tena. Lakini hawa walimu hawa wanaotusaidia na waliotusaidia wametupeleka group stage ya kuwania tiketi ya World Cup na baada ya hapo wametuvusha CHAN. Hawa walimu hawa si waajiriwa wao. Sasa hata kama ni majaribio, sasa si inatosha, amefuzu mtihani hao, hauoni ni wakati sasa na wenyewe wajivunie kuitwa walimu rasmi wenye ajira?
Kwenye issue hii unaotuwasilishia kwa sasa, kwa maana ya status na yanayotokea kuhusu makocha ni pana zaidi, lakini kwa sababu uko katika hoja mahususi kuhusu TFF na benchi letu la ufundi ambalo limetufikisha CHAN, hii kwa TFF sioni kama wana makosa, kwa sababu siku zote ukiwa na mipango kuna plan B, wanaita contingency plan, kwamba kwa mazingira yalivyokuwa Amuneke amekwenda tofauti na ilivyotarajiwa, yaliyotokea ya kutokea, akawa fired. Lakini wakati huo huo kama taifa tuna michuano inatukabili mbele yetu. Kuna CHAN qualifiers hapa tunapozungumza, siku chache zimebaki tunaenda kwenye AFCON qualifiers. Tarehe 15 nadhani tunacheza mechi ya kwanza. Ukienda kwenye mchakato wa uajiri, kuajiri maana yake utoe matangazo, uinvite applicants, waombe, mfanye mchakato, kuwe na jopo liwapitishe, mwanze kuwachuja. Ni mchakato mrefu ambao hauwezi ukatusubiri. Kwa hiyo lazima uwe na plan B. Plan B maana yake uje kwa wadau, wamiliki wa mchezo wa soka, hapo tunazungumzia Watanzania. Na kwa manufaa tu ya watazamaji ni kwamba klabu za Ligi Kuu Tanzania Bara ni members wa TFF. Yaani katika members wa TFF kwenye katiba yao mwanzoni kabisa namba 3 ni TPL. Premier League clubs zile 20 zile ni members wa moja kwa moja, kama ilivyokuwa kwenye mashirikisho ya vyama vya soka vya mikoa. Ni member wa moja kwa moja katika TFF. Sasa hawa member wana wajibu sasa kuwajibika. Tuna wakati huu mgumu, tunatakiwa tufanye hivi hivi haraka haraka. Maana yake ni nini? Maana yake hapo sasa klabu kama Azam, klabu kama Yanga, klabu kama Polisi Tanzania, klabu kama Coastal Union ndo walichokifanya ni kwamba kwa vyovyote vile watakuwa wameombwa na shirikisho, kwa sababu mchakato ni mrefu na tuko katika michuano, basi tunaomba A, B, C waje wafanye kazi, na kwa kweli wanaelekea kuifanya vizuri. Maana yake ni nini? Maana yake itakapofika sasa tuanze mchakato rasmi, hawa watakuwa na added advantage kwa sababu kuna kitu asha prove kwenye timu yetu ya taifa. Maana yake ni kwamba hapo unamzungumzia Ndayiragije wa Azam, unazungumzia Matola wa Polisi, unazungumzia Mgunda wa Coast, unazungumzia Cannavaro kutoka Yanga. Kama wakipenda kuomba, maana hawatalazimishwa, watakuwa na added advantage dhidi ya Mahmoud bin Zubeiry ambaye naye ataomba wakati huo ikija mchakato rasmi ukianza kualika. Kwa hiyo wanachokifanya sasa TFF kwa hili hoja hii mahususi, nadhani hawana tatizo lolote, wamefanya inavyostahili kama plan B baada ya kupatokea lilotokea. Lakini lazima kuwe na mipango mirefu sasa ambayo mchakato uanze mapema wa kuanza kutafuta kocha rasmi, ufuate utaratibu, apatikane kocha mwenye vigezo ambao
Kipaumbele, kipaumbele
kipaumbele siku zote ni kuelekea na kushinda, na hasa kutokana na
nasema katika utafutaji wa walimu wapya, kipaumbele, advice yako.
kwa maana ya ipi? Kocha ambaye ataweza kuendana na mazingira yetu, figisu zetu, mazuri yetu, ili kufikia kule tunakotaka, na hasa kuangalia ramani ya soka iliyopo kwenye ofisi ya mkurugenzi wa ufundi, kwa sababu soka lazima iwe na mipango yake na falsafa zake. Si tunayo pale TFF hiyo ofisi inayo mipango yake, kwa sababu hii haitakiwi itikiswe na kocha yeyote anayekuja, lazima afate tunavyotaka sisi.
Sawa, nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Muhibu Kanu, kwanza pole sana bwana.
Yes, boss.
Wewe hiyo itakuwa ni mada ya pili tu. Kwa sasa hivi nataka tusikie na wewe nani.
Yes.
Umemsikia Mziba alivyozungumza, umemsikia Mbwaduke.
Yeah.
Kwamba ni kama tunawapigia debe fulani hivi hawa makocha walio sisi kama kipindi labda tuseme hawa makocha waliotupa haya mafanikio kuanzia Katwila, kina Matola, Mgunda na Ndayiragije, kama tunawapigia debe fulani kwamba wapewe permanent deals sasa baada ya mafanikio haya. Wewe unasemaje?
Yeah, labda niseme ukweli kwamba nani Bin Zuberi umeongea point ya msingi sana. Kitu ambacho nakiona mimi niwe mkweli kwenye hii kazi. Hii kazi ya coaching ni kazi moja ambayo inahitaji utulivu wa hali ya juu. Na huwezi ukafanya, mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao nilikuwa napinga sana kufanya kazi mbili. Hauwezi ukafanya kazi mbili, yani ukafundisha Mtibwa halafu utoke ukafundishe Pamba ya Mwanza, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima utulie na timu yako moja, kwa sababu timu ni kitu ambacho unapolala kila saa timu unaiview, unaileta mbeleni hapa, timu ina shida gani? Inahitaji center back, inahitaji midfield, inahitaji huyu. Unawapata wapi hao watu? Au timu inahitaji ukafanye nini mazoezini? Ukafanye correction sehemu gani? Ukafanya nani problem solving sehemu gani? Kwa hiyo lazima utulie, lakini huwezi ukavuta timu mbili, national team na club level, haiwezekani. Mwisho wa siku utadanganya watu tu. Kuna sehemu utafanikiwa, ukabahatisha ukafanikiwa, lakini sehemu nyingine itaharibika. Mfano nakupa tu Mtibwa. Tangia anaondoka Zuberi Katwila kaenda national team, timu ilikuwa kila kitu kibovu. Amerudi mwalimu kapata wiki moja katulia na timu, jana amemfukuzisha mtu kazi huko, ameshinda Mtwara huko. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mtu unapokuwa umetulia lazima utafanya kazi yako vizuri. Kwa hiyo hata mimi nashauri kwamba kama Ndayiragije na benchi la ufundi wametufanyia kazi nzuri, tuwape ajira. Tuamue kama tumekubali kuwaamini na tuwape support, tuwape timu moja kwa moja, wenzetu wa Azam labda tutatafuta kocha mwingine, au kama tunaona haitakuwezekana kumtoa Azam kuleta huku, tutafute mtu mwingine moja kwa moja akae na timu.
Azam, sidhani kama Azam watakuwa na shida.
Kwa sababu Mahmoud Zuberi nazungumza kwa sababu gani unajua?
Uzalendo kwanza.
Ukichukulia mtu kwa mfano, hata unapokuwa umekaa na national team peke yake, hata namna gani ya kufanya scouting kwenye timu, kwenye viwanjani utakuwa na muda wa kwenda kwa ajili ya national team. Angalia hata tulivyomuita aliyetuokoa nani, Ditram Nchimbi. Tumeita timu yetu nzima wachezaji 30 tushakamilisha. Ikaja Mungu kajalia, ikaja mechi ya Yanga ghafla national team pale, National Stadium pale, kaingia mwanaume kafunga magoli matatu kamuita.
Kamuona
Kwa maana kuna Madita Nchimbi wengi wako huko mtaani, hatujapata nafasi ya kuwaita kwa sababu hatujapata room ya kwenda kuzunguka, kwenda Unaona Bakari Mwamnyeto hajacheza daraja la ligi yoyote, kacheza daraja la 4 la 3, kaenda Coast msimu uliopita.
hata beki Bakari
Msimu huu msimu wake wa pili kucheza Premier League. Leo national team anacheza kule kama vile ni mtu ana miaka 7 kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo unaona kabisa kwa kuna vipaji vingi vimejificha huku pembeni, lakini kwa sababu hatuna wigo mpana wa kufanya scouting, tunakuta wakati mwingine tunaibua watu kwa vile. Kwa hiyo mimi naamini kocha akiwa na wigo mpana, Ndayiragije atasafiri, atakwenda Mwanza, ataangalia mechi, atakwenda Bukoba, atakwenda Njombe huko Iringa huko, atakwenda kila mahali atakwenda. Mwisho wa siku atapata wachezaji wengi vipaji ambao hawakutumika national team, lakini wana kitu ambacho atakuja kukiadd value kwenye timu yetu national team, na tutapata watu wengi zaidi. Kwa hata hii timu ya ndugu yangu Zuberi Katwila imefanya vizuri, ilikuwa na vijana wengi tu ambao wamefanya vizuri, wameleta kombe, lakini hatukumpa ile heshima, ile nguvu kama tuliotoa kwa timu kubwa. Lakini mimi naamini kabisa tukimwambia Zuberi Katwila sasa kule Mtibwa hapa atafute mwalimu mwingine, Zuberi Katwila tumweke hapa, atatuzalishia wachezaji wengi sana kwa mbadala wa kina Erasto Nyoni wakiondoka, wakina Cannavaro alete, wakina nani wakina Samata utaondoka huku, watakuja sijui wakina huyu mwingine center back yetu ambaye yuko Yanga hii. Hiyo ndani anapoondoka kuna wakina Masai kule na
Hiyo ndani.
Kaseja
wewe wakina Kaseja tushamtoa miaka 5, tumemrudisha juzi ghafla hapa, amesaidia taifa. Kwa hiyo huku tutakuwa na kapu la kuzalisha wachezaji wetu wengi sana, lakini kama tutamwambia Zuberi Katwila baki huku, ili kama kuna mtu huku amepungua, anafanya scouting mtaani, anasema anamchomoa Masai, anamleta mchezaji mwingine huku, anatengeneza taratibu taratibu taratibu, tunapata nafasi ya kuvuna na kuwaleta huku juu kwenye timu. Lakini kama tunamwambia aende Mtibwa halafu aje huku national team, kuna sehemu tutapwaya, aweza Mtibwa tukaharibu Mtibwa tukatengeneza national team, au tukatengeneza national team kwenye club level tukaharibu.
au zote tukaharibu.
Au zote mbili tukaharibu. Kwa hiyo lazima tutengeneze wigo. Mimi naamini kabisa TFF wamefanya vizuri kuwapa nafasi wazawa, lakini tuwaamini moja kwa moja, ndio akapewa ajira moja kwa moja. Na watu makocha wako wengi, hata ma team managers wetu mpaka Cannavaro pale. Wapo watu wengine ambao mimi naamini kabisa wametoka kwenye mpira. Kuna ndugu yangu pale tulikuwa naye Mzee Abdalla, anaweza akapewa huko sehemu nyingine. Kuna ndugu yangu kaka yangu Abedi Mziba pale.
Sawa, nashukuru sana Muhibu Kanu kwa maelezo yako hayo mazuri.
Hivyo siku shughuli zinaenda.
Bila shaka ujumbe umefika na mada hii ya makocha tumeifunga namna hii. Kwa pamoja tuwapeni kongole hao walimu jamani.
Yeah.
Yeah.
Hivi vitu si vitu vyepesi.
Yeah.
Ni kweli.
Kuna watu wanasafa na hizi tiketi za kufuzu CHAN, si mchezo.
Yeah.
Ndani ya muda mfupi sana.
Kweli.
Maana wamepewa ndani ya muda mfupi,
Yeah.
Lakini wamefanikiwa.
na kama hivyo alivyosema Kanu hawajaona wachezaji.
Na wigo wao mazingira magumu wafanyia kazi.
Yes.
Hongera. Mimi niseme tu kwamba nafurahi zaidi kwa Suleiman Matola.
Na katokea striker Nchimbi.
Naona mwalimu mzuri wa baadaye, kazi ambayo imemshinda Abedi Mziba. Na Mziba, nakuja kwako sasa. Nakuja kwako mwalimu Mziba.
Matola timu yake imepigwa jana leo.
Jana Ndanda FC Imemfuta kazi kocha wake Malale 50 baada tu ya kufungwa 1-0 na Mtibwa Sugar uwanjani pale. Mkuu wa mkoa akateremka kamtubua, wala kwa performance hii, wala ameangalia mechi moja siku moja, anacheza na timu ambayo inafundishwa na mwalimu wa timu ya taifa, timu kubwa, mabingwa wa zamani wa nchi yenye investment kubwa. Mtibwa Sugar wana investments bwana, wana timu yao msimu mzima inakaa iko kule na na Ndanda, lakini amemtumbua ule mwalimu. Sawa, Mziba kufukuzwa si shida. Kafukuzwaje hapo? Uliona alivyofukuzwa?
Kusema kweli haki haikutendeka wala kumtendea haki mwalimu kwa mwalimu, kwa sababu labda yeye tuseme mkuu ametumia tu madaraka yake kwa kutaka kuonekana kwamba yeye ni nani, lakini haki ya kumtendea haki, kwa sababu mwalimu wafukuzwe vile, mwalimu wafukuzwe vile, kuna utaratibu. Hata kama kulikuwa kuna ana haja ya kumfukuza mwalimu, basi angekuwa kuna utaratibu, ungetumika utaratibu mwingine, sio vile. Mimi kusema kweli sikupendezwa kwa sababu inasikitisha, kwa sababu mtu mkubwa kama yule ambaye ana mamlaka makubwa alafu kiserikali, sidhani kama ni anafuatilizia sana mpira. Sasa nafikiri labda kuna kitu, unajua kuna mihemko fulani unataka uonekane, kuna kitu ambacho mtu labda nataka afanye watu wamuone kafanye.
Vijino pembe labda na wenyewe.
Labda kuna mihemko fulani mtu anataka, mimi kuna kitu nataka nifanye watu wanione kama niko action, lakini hayakumtendea haki. Mimi sikupendezwa na ile.
Sawa. Mbwaduke, na wewe kwa mtazamo wako, tumemsikia mwalimu Mziba anazungumza hakutendewa haki.
Ni imani yangu kama kile alichokifanya, maana kinaibua maswali mengi. Kwanza, amemtimua kama mkuu wa mkoa au kiongozi wa Ndanda? Maana kama mkuu wa mkoa hilo sasa tatizo.
Nikuweke sawa, unajua serikali za mikoa zimekuwa na tamaduni za kuzisaidia timu zilizopo katika mikoa yao tangu enzi Mziba anacheza. Na huko ndipo wapi kama kina Lawrence Gama alipata umaarufu na sifa mkubwa sana. Gama kila mkoa aliokwenda alikuwa na timu ya Premier League na mkono wake ulionekana moja kwa moja. So once inapotokea matarajio yanakuwa tofauti kama mkuu wa mkoa, hata Ndanda nadhani timu ambayo inasaidiwa na serikali ya mkoa kwa sasa hivi.
Sasa ilivyo ni kwamba soka ina taratibu zake na kanuni zake ziko stipulated vizuri sana katika regulations, kuanzia FIFA ambako ndo msaafu wa soka duniani mpaka kwenye kanuni za shirikisho.
Kweli. Sasa
Lakini pia tu hata tukienda kwenye ajira, Employment and Labor Relations Act ya mwaka 2004, yani sheria ya ajira na mahusiano kazini, ina taratibu zake. Kwa hiyo tukienda kwenye soka hapo pana shida, tukienda kwenye swala la kazi napata shaka pia. Kwa hiyo sioni kwamba ni sahihi sana. Sio hilo tu.
lakini kamsimamisha. Kasema namsimamisha. Sana ukipata ile clip tuwekee, kasema namsimamisha hadi hapo, hadi hapo kwa sasa hivi.
Yaani Bin Zuberi, utata ninaopata mimi kila nikifanya reflection ya kanuni za soka na sheria ya ajira na mahusiano kazini naingia shaka.
Bizuberi hata
Labda sasa ambacho sehemu moja tu imenifunga sina nayo sana, mkataba wa kocha na klabu, labda nao sasa una vipengele pengele vinavyoruhusu hali ile, lakini vinginevyo sio sahihi. Lakini pia mchezo wa soka kama ulivyo, matokeo ni matatu, timu kufungwa 1-0. Real Madrid yenye uwekezaji mkubwa sana imefungwa na timu na uwekezaji kidogo, Real Mallorca. Umetoka kusema mwenyewe katika matokeo ya nani yako hapa, wanafungwa na Real Mallorca. Real Madrid ambayo msimu mmoja tu uliopita ilichukua back to back mara tatu rekodi ya dunia. Investment kubwa, mchezaji mmoja tu analipa mshahara wachezaji wote wa Real Mallorca, wamefungwa jana 1-0. Sio hilo tu, Yanga ambayo imewekeza vya kutosha, mechi ya kwanza pia nyumbani na Ruvu Shooting wameattempt mara 18, goli 0. Wale wameattempt mara 3, 2 on targets, katika 2 on targets moja goli, 1-0.
Goli moja. Moja goli.
Possession 56 lakini wamefungwa 1-0. Wana kocha wa kimataifa Mwinyi Zahera, wametulia, unajipanga. Ligi hamna hata timu imeshacheza mechi 6 mpaka sasa. Kwa hiyo mimi to be frank kabisa, hii naona sio nzuri sana, na katika tulipofikia sasa level ya soka makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe, lakini kuwe na vigezo.
Sasa Hebu kidogo sikiliza hapa, sikiliza.
Mechi yake dhidi ya Mtibwa iliyoibuka kwa ushindi wa bao 1-0, na hapa mwenyekiti wa Ndanda FC akatoa yaliyopo moyoni.
Viongozi waandamizi wa timu hii bado haturidhishwi na matokeo tunayoyapata, na kwa mchezo huu umetuonyesha dhahiri ya kwamba inawezekana mwalimu bado uwezo wake si mzuri ukilinganisha na mawazo ambayo yameendelea kutupa faraja kwamba timu hii ni nzuri.
Sasa kama viongozi inabidi wakati mwingine tuchukue. Sasa kwa haya yaliyotokea leo, uongozi umeona ni radhi kocha wetu akae pembeni kwanza, wakati tunaendelea na uchunguzi, na timu itakuwa chini ya mwalimu msaidizi Bwana Shaweji.
Nao mashabiki wa Ndanda FC
Mkuu wa mkoa hadi jina la kocha msaidizi anaitafuta bwana.
Halijui. Katazama kwenye karatasi.
Mwenyekiti.
Nani waliambia nani vile?
Katazama kwenye karatasi ana.
Naam, endelea Mbwaduke.
Lakini ni kwamba kiukweli wadau na wenye timu yao wamewekeza kweli, inauma kufungwa mfululizo, lakini ili mtu kwanza umhukumu, ametumia nani nzuri sana, amesema watachunguza wajue chanzo, lakini sasa wameshafanya kabla maki hawajamtimua. Hilo kidogo inanipa faraja, kumbe ni kwamba wamemsimamisha, lakini kwa sababu ili timu ishinde, ifungwe, sare, kuna combination of factors, kuna mambo mengi, sio kocha peke yake. Kwa mfano mipango ya benchi la ufundi, tunataka mchezaji ametoka kusema Kanu hapa, namba left footed wawe hivi, namba 2 awe hivi, walitekelezewa moja. Mahitaji yao ya msingi wanayapata wachezaji? Je, wanaandaliwa kisaikolojia sawa sawa? Mazoezi wameyafanya kwa usahihi? Na huyu kocha walimrecruit kwa vyovyote, hawajamuokota, walimuona anafaa, lakini kwa sababu ametumia neno anachunguza kidogo. Sasa hatari alioeleza mwanzo kidogo, maana hawajamfire.
Sawa, vizuri. Ene Muhibu Kanu, wewe pia umetumbuliwa Pamba huko.
Yes boss.
Wewe Pamba ilikuwaje?
Ya mimi Pamba ni si kwamba ni Pamba nime recruit timu, nimepata, nilikuwa na mkataba mwaka mmoja na nikatengeneza timu kwa plani zangu nazoona kabisa kwamba timu target ya timu ni kwenda ligi kuu.
Kwa kifupi sana, muda umebakia mchache. Na ulikaribia kupanda msimu uliopita, umecheza playoff.
Yeah, tumecheza playoff msimu uliopita nikiwa technical director, baada hapo nikabadilisha nikawa head coach. Kwa hiyo tumetengeneza timu nzuri na tukaenda vizuri, lakini kuna changamoto ambazo zimetokea, actually nisingependa kuziweka wazi kwa sababu nishaondoka na pale ni nyumbani.
Sawa. Sasa hebu ni Muhibu,
Nisingependa. Yes boss.
kocha wote wa Premier League ni memba wa TAFCA ama kuna wengi sio, wengine sio memba?
Yeah, coaches wengi ni members wa TAFCA.
Lakini kama chama cha kitaaluma kina wajibu wa kutetea, kulinda maslahi ya makocha.
Nitakuwa mwazi kwako Mahmoud leo na hata makocha ambao wanatizama leo Sports AM Azam TV ni sehemu ya kuiangalia. Tanzania si bado tuna laki kwenye hiyo idara. Kwamba idara yetu ya ufundi ambao tukaona si chama cha makocha hakiko active. Hakiko active, kipo kama chama, lakini ukweli ni kwamba hakuna ile misingi ambayo tunaisimamia kama chama kuona tunafanyaje kwa umoja wetu kama chama. Tupo pale, labda unaweza kaenda kulipa ada, umelipa ada, lakini ukweli kwamba hatuja active kusimamia ile misingi, kwamba hata kocha tunaona tulikuwa tunalalamika siku za nyuma. Makocha wanaingia watu wengi tu ambao wana vigezo sawa na wazao ambao tupo hapa ndani, lakini je, nani akusimamia hicho kitu? Lazima kuwe kuna linki nzuri kati ya chama cha makocha Tanzania na wenye mpira wao ambao wanazungumzia TFF. Unapokuwa na linki nzuri.
Unakwenda nje ya mada.
Yes.
Samahani. Unazungumzia sisi tunataka msaada wa TAFCA kwa makocha. Kwa mfano, yeye ni memba. Mtu labda yamemkuta mambo ambayo si yanayofaa, labda TAFCA inasimama vipi kama chama kutetea members wake, kutetea profession yake isidhalilike, watu wake wasinyanyasike?
Yes. Yeah. Yeah. Ndio hicho ninachozungumza kwamba kama chama cha makocha kipo, kwamba hata mimi ninapoenda kuajiriwa, naenda kuajiriwa labda leo Pan Africa na kwenda Pani. Wanapokwenda Pani kama kuajiriwa kama kocha, lazima ripoti inakwenda chama cha makocha Tanzania kwamba nao mwalimu wetu anakwenda Pani. Kwa hata matatizo yanayotokea pale na ofisi ambayo ipo naenda kupeleka shida zangu na matatizo yangu pale wanitambue. Lakini kama hakuna hiyo sehemu, ndio maana unaona hata kocha mkuu wa mkoa anaamka anaenda fukuzwa kwa sababu anajua yani hakuna utaratibu wetu tumeweka na heshima ya coaches wazao ambao tunawatengenezea heshima wao wenyewe wafanye kazi yao. Na hata kwenye chama chenyewe kikisimama kama msimamizi mkuu wa walimu wake. Kwa hiyo kitu hakipo Tanzania. Hakuna hicho chama gani, chama kipo kama ofisi, lakini ukweli ni kwamba hakipo active kwenye kusimamia kuwatetea nani coaches wake.
Umeshawahi kupiga kura katika uchaguzi wa TAFCA mara ngapi?
Yes, mimi zaidi ya mara tatu.
Zile mara tatu.
Yes.
Kwa hiyo umeweka viongozi wa awamu tatu.
Yeah.
Umeweka awamu tatu za uongozi TAFCA.
Yes, yes, yes.
Na mara zote kura yako umeitumiaje?
Mimi naamini kabisa, unajua uchaguzi unapoenda kufanya unaamini kabisa kwa namchagua Mahmoud Zuberi kama mwenyekiti wetu, anakwenda pale kwa ajili ya kufanya hivi na hivi.
Au ile win-win situation?
Bahati mbaya si msimu uliopita tulimchagua katibu wetu mkuu wa TFF Kidau kama mwenyekiti wa TAFCA. Bahati nzuri baada ya kumchagua tu ndo akateuliwa kwenda katibu mkuu. Kwa hiyo lazima huku nyuma kaachia huku. Kwa hiyo baada ya kuachia huku bado hatujapata mrithi ambaye mimi naamini kama vile tulivyokuwa na imani na katibu mkuu na ndugu wetu Kidau, hatujampata mrithi ambaye angeweza kusimamia misingi ya TAFCA mpaka sasa baada ya katibu mkuu kwenda huku. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba
Kipi kinamzuia ku act hizo position zote mbili, kuwa mwenyekiti wa TAFCA na kuwa katibu wa TFF?
Kwa sababu
Ingekuwa ngumu kwa sababu wote, kumbuka mwenyekiti wa TAFCA pia anaingia kwenye mkutano mkuu wa TFF. Na vile vile pia hii ni kazi ya mpira, ni kazi ambayo
hajawahi ku step down.
Huko amesha step down, TAFCA yeye kaenda TFF moja kwa moja.
Ashaachia. Nani sasa nani Kwa hiyo tuseme TAFCA sasa hivi haina kiongozi.
Hatujapata saa mtu huko nyuma. Wasaidizi wapo lakini mwenyekiti hayupo.
Muibu?
Yes.
Ngoja kidogo naongea na Mziba ni mwalimu. Unafahamu nini kuhusu TAFCA?
Kusema kweli mwenyekiti kama mwenyekiti hajapatikana hasa pase. Wapo ni tuseme kama ni makaimu. Kwa maana kusema kama alivyosema Muibu kwamba
kwa muda gani wamekuwa. Kwa hiyo anaye makamu wake nani alikuwa?
Katibu mkuu ni Bundala.
Bundala.
Makamu mwenyekiti?
Makamu mwenyekiti alikuwa
Hata uongozi wenu hamuujui watu wa Tanzania.
Hapana.
Chama kieleweki.
Makamu mwenyekiti
Kumbe wakati mwingine umeona Mbwaduke? Mbwaduke umeona? Hawa wenyewe shida.
Hapana.
Ndio.
Hapana.
Ngoja. Mbwaduke unasemaje kwa hali ile baada ya kumsikia huyu na huyu?
Ndio wewe kuna shida.
So, walishasema wenyewe kwamba kuna, kwa sababu ina maana hata chama chenyewe pia inabidi kifanye kazi yake vizuri. Lakini all in all huko kote tunaweza tukaisukumizia TAFCA, lakini swali ni
Samahani kidogo Mbwaduke. Samahani. Sitaki useme ninavyotaka. Nataka uelezee situation ya TAFCA. Tupo mbele ya Watanzania wanatusikia. Muibu katupa picha ya TAFCA. Mziba kaja kupa picha ya TAFCA. Umeshaiona picha ya TAFCA. Ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa TAFCA Wilfred Kidao baada ya kuwa katibu wa TFF alijiuzuru uongozi wa TAFCA. Sasa anatakiwa anakukaimu labda ni makamu wake, sijui katiba yao inasemaje. Je, makamu ni nani? Hata hawamjui. Wanasema kuna katibu Bundala, sio? Bundala ndo yuko pale. Kama kuna kipindi fulani Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Idi Machupa. Idi Machupa ndo alikuwa mwenye TAFCA yake. Kwa hiyo ndo katibu, ndo kila kitu, mwenyekiti kwa mwenyekiti kwa mambo sasa, mwenyekiti alikuwa nani?
Muda Mambo sasa yupo mpaka leo.
Mambo sasa. Yeye kama nani mambo sasa sasa hivi?
Ndo makamu mwenyekiti Sasa mpaka sasa ndo nimekumbuka.
Makamu mwenyekiti. Ndo ana act.
Ndo ana act.
Na kaimu katibu mkuu yuko Mohamed Tajidini, Ahmed Tajidini ambaye alikuwa mwalimu
kocha Tajidini na naye yupo pale.
Hebu makocha tuambieni, kama nyinyi wenyewe chama chenu hakipo stable, nani atakayewatetea?
Hapa kweli umewapa
Chama kiko stable, sema ni nani tu ni Chama kina katiba.
Chama kina katiba. Kama Kidao amekuwa katibu wa kaimu amekuwa kaimu wa TFF kwa muda, ameshaidhinishwa kwa muda, kwa muda wote huo nyinyi hata mwenyekiti mteule hamna kamati ya utendaji hata kumteua rasmi kwamba huyu bwana anakuwa mshafanya kitu kama hicho, sijui labda.
Alikuwa kaimu Unajua mimi kama coach naweza kuwa ni mwanachama wa TAFCA lakini sina maamuzi. Ni mpaka labda hata kwenye kwenda kupiga kura na kuwa simo. Unajua unakwenda kupiga kura na kura za TAFCA zinapigwa kama zinavyopigwa za TFF. Na kura za TAFCA zinapigwa kama zinapigwa za TFF. Kinondoni labda moja au mbili au tatu, Temeke, Ubungo, Ilala.
Okay.
Kama haumo humo una maana wewe na mikoa mingine hivyo hivyo.
mikoa mingine,
Hazina tofauti na nani. Na yule mwenyekiti na katibu ndio wanaingia kwenye mkutano mkuu wa TFF, wanakwenda kupiga kura. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao uliopo sasa hivi.
Uwasilishaji malalamiko, uwasilishaji taarifa unafanyika kama kawaida. Muibu.
Ya, mimi kama alivyozungumza kocha mwenzangu hapa, mimi nafikiri kuna kitu cha kufanya. Na kuna kitu cha kufanya kama chama kuhakikisha kwamba sasa tunatoka tuelekee kule na kwenda kuelekea, kwa sababu kama tunavyozungumza ofisi iko namna hiyo, hata uwasilishaji unawasilisha kwa nani? Ndio maana hata kesi nyingi walimu wamefukuzwa kazi, kina ndugu yangu Bilali kule anakimbia kwenye Siputanza kule, ndio kidogo anaonekana ako active kwenye kupeleka zile kesi, lakini itakiwa kesi zetu kama coaches zipelekwe na coaches. Hata inapotokea mwalimu amefukuzwa kama hii ni la kukemea la malali 50 iliyofanywa na mkuu wa mkoa, ni la kukemea, lakini nani akukemea sasa? Hakuna mtu akukemea. Kwa hiyo mwalimu unalia mwenyewe machozi na damu peke yako, unalia mwisho wa siku.
Mbwaduke, nataka nikusikie.
Ni kweli hapo wameshasema hapa kwa ujumla kabisa ni kwamba TAFCA pia inapaswa kutekeleza wajibu wake. Hii ni profession, sio rahisi rahisi hivi. Yaani huwezi ukakuta fani nyingine, awe mwandishi wa habari awe daktari, mtu anaamua tu au mwalimu anaamua anavyotaka kwa kufanya kama vile. Ni wakati sasa umefika wa TAFCA kutekeleza majukumu yake, asiwe tu kuchukua ada za hawa wataalamu wetu, watekeleze. Kuna haki na wajibu. Kama wanatoa michango na wao kama wameomba kura, wao waliopata nafasi basi watekeleze. Kidau kama ametoka kwa sababu ambazo zinafahamika, haimaanishi chama kimetoka, kwa sababu kama chama kina kwamba lazima awepo mtu, kwa sababu si ndio maana kuna mtu anaitwa kaimu.
Maana yake ni kwamba huyu mwingine kwa sababu za kikatiba kwenye chama husika akiwa hayupo, huyu ndo anachukua hivyo viatu, sio? Au vyovyote vile vilivyoelekeza. Kwa hiyo chama kinatakiwa kiendelee kutekeleza wajibu wake pamoja na kupigania haki za makocha.
Samahani kidogo.
Lakini samahani Zuberi.
Ndio.
Mimi na wasiwasi na sisi wenye makocha. Mimi nafikiri kwamba hawaendi kulalamika TAFCA. Isipokuwa lalamika kwenye vyombo vya habari.
Okay.
Mimi sijaona kiongozi wetu wa TAFCA ambaye kama katibu labda makamu mwenyekiti anachukua action ya kwenda kulalamikia kwenye vyombo. Wengi wanakimbilia sasa, wanakimbilia Subtanza kwa nani?
Na mimi naomba hapo nikuulize swali moja. Eti sheria inasemaje kwa makocha wanapokuwa wanadai? Imefikia kwamba klabu ama TFF imeshindwa kumlipa mwalimu kwa muda mrefu. Je, mwalimu mzawa anaruhusiwa kwenda kushtaki kwenye bodi za mbele huko FIFA? Anaruhusiwa? Mbwaduke, kama unafahamu hilo? Au
Mimi nafikiri labda nani kesi za mpira ni zile zile.
Yeah.
Kwamba kuna kwenda TFF unaposhindwa kwenda TFF unaposogea kuna mpaka unaenda kwa mahakama ya CAF kule nani CAS ndio mahali pa mwisho pa kwenda kupeleka kesi. Kwa hiyo hakuna mahali kama unaweza kusogea TFF labda umeshindwa, unaweza kusogea pale ambapo ndio kesi zetu za kimpira zinapoishia. Huwezi kupeleka kesi.
Alafu lingine na wao wenyewe pia wakati wanaingia mikataba kama ilivyokuwa kwa wachezaji.
Tuna dakika moja tu ya kuaga hapa.
Okay.
Kuna kesi za aina hii. Kwa mfano nitamtafuta wiki hii rais wa TFF Wallace Karia amekiri kuhusu Charles Boniface Mkwasa kuwa mmoja kati ya makocha wazao wa timu ya taifa ambao wanadai pale TFF. Lakini Abedi Mziba anadai kwenye klabu yake. Na yaani TAFCA nafikiri kuna kazi ya kufanya kwa sababu hapa hatujawa na majibu sahihi juu ya uwajibikaji wa moja kwa moja wa TAFCA katika haki za makocha.
Ni kweli. Lakini kwa wenzetu huko kocha akifukuzwa kama vile kesho kama unamdai mfate anakuwa bilionea. Yaani ukifukuzwa hivi. Sisi kwenye terms na wao na wakala
au leo ya Malale Hii ya Malale.
Bwana Muhimu, nashukuru sana kwa kuja leo. Umekuja kwa kweli, umekuja vizuri. Na natamani tuendelee kwa pamoja. Nashukuru Ramadhani Mbwaduke, nashukuru Abedi Mziba. Sports AM kufikia hapa haina la ziada. Naitwa Mahmoud bin Zuberi. Tulikuwa pamoja tangu saa 1:30 katika awamu ya kwanza. Tulikuwa na Mzee Abdallah Ngaunja, baadaye nikamwita Aaron Mwenula Nyanda, meneja masoko wa TFF, akatupa habari nzuri tu kuhusu timu ya taifa, na awamu ya mwisho nimeungana na benchi la wachambuzi, na ndo namna hii tunakuaga. Tukwambie tu kwamba endelea kutazama Azam Sports 2.